Stori inamhusisha jamaa mmoja anayeitwa John.
Young man who,
Huyu jamaa alikuwa hana uwezo mzuri darasani wala hana kipaji chochote.
to take matters into his own hands.
Kwa hiyo kila chuo alichokuwa anaomba alikuwa anamkataa.
He opened the doors,
Na hivyo ikapelekea kuchukua maamuzi magumu ya kutengeneza chuo chake, akaita Southern Harlem Institute of Technology.
dean of the institution, South Harmon Institute of
Kwa sababu wazazi wake walikuwa wanamharakisha kwamba atafute chuo, lakini yeye kwa upande wake kila chuo kilikuwa kinamkataa.
the renowned in the United States,
Alishirikiana na rafiki zake wote, lakini marafiki zake wote waliokuwa wanashirikiana nao walikuwa wamefanikiwa kujiunga na chuo, kasoro tu yeye ndio vyuo vyote vilimkataa kwa sababu hana skills yoyote, hana uwezo wala hana kipaji chochote.
world's top few months academic loser. His name was John.
Kwa hiyo yeye alichoamua
High school years, he was your typical
hapa, kumbuka kwamba alikuwa shule ya msingi, shule ya upili alikuwa hana chochote anachokiweza darasani kile.
and no athletic example of a direct
Maticha walikuwa wanamkasirikia tu.
upon
Jamaa alikuwa anakaa kama akili zimepungua vile.
were accepted into prestigious one after another.
Ana kuona vile kwamba marafiki zake wakamshauri kwamba tutengeneze basi website yetu ya chuo ambacho kitatusaidia, maana wewe kila kitu kinakukataa.
Got into the university, but John,
Rudi kwa upande wa wazazi wake huko akiwa anaangalia kila muda amekataliwa tu, amekataliwa.
even the most obscure watching the girl he admired holding hands with
Amekataliwa. Kwa hiyo watu wote walikuwa wanamcheka na babake alikuwa anajisikia vibaya kwa ajili ya mtoto wake.
friends, John
Kwa hiyo John akaamua kuchukua uamuzi mgumu wa kutengeneza website ya chuo ambacho kitakuwa ni chuo chake ili kuonyesha kwamba amechaguliwa na hicho chuo ili kuwaridhisha wazazi wake.
acceptance letter, making up it was Harmon
Akatengeneza sasa website, akatengeneza na chuo, akatengeneza barua fake hapa, akaenda kupeleka kwa wazazi wake.
friends said.
Na majamaa zake wakashirikiana naye.
Sure enough, his parents were
Hapo akawa amekaa kule amefurahi, mamake alifurahi kweli kusikia kwamba amechaguliwa na hicho chuo.
without hesitation.
Akampekea baba yake barua, naye baba yake akafurahi, akampongeza kwa mara ya kwanza akasema mwanangu na kitu, na kitu tenda.
Now things were getting tricky. John had no choice.
Sasa hapa tatizo lilikuwa ni kwamba tutaenda kwenye hicho chuo, chuo gani wataenda?
A few loose to college,
Na marafiki zake wakakusanyana, machizi wenzake wakaenda katika sehemu moja ilikuwa ni hospitali ya vichaa.
university. Innovated and
Wakaanza kuitengeneza na kuikabati ili kama chuo ili kumwalizisha wazazi wake.
was the dean.
Akatengeneza na maneno pale ikawa kweli kama chuo.
Friends chatty uncle.
Watamtafuta nani? Headmaster akaenda kumtafuta mjomba wa jamaa yake.
Get more John even hired a bunch
Akamwomba awe kwamba ndio headmaster pale, ili wazazi wakija nini itakuwa unyama. Kwa walipa na wenzao washikaji wao wengine, tengeneza matisheti onekana kama wanafunzi wanasoma hapo.
When his arrived, John and despite
Ingia kwa matatizo kinoma kuingia kwenye chuo hicho.
were quite satisfied.
Wazazi wakaenda kukutana na huyo headmaster hapo.
The dean got a little
Headmaster kaa wanamuuliza papa, sisi chuo ni nini? Headmaster anazunguka zunguka tu haelewi na yeye.
confused.
Wazazi wake wakawa wamechanganyikiwa, lakini John akamwambia sio mama, lakini hii ni kutafuta kazi nzuri, hicho chuo kinahusiana na kutafuta kazi nzuri.
The purpose of
Ndio, ni kweli.
and John's parents were parents
Wazazi wake wakamuelewa kwa hapo. Sema kwa hiyo hii ni kutafuta chuo nani kazi nzuri.
The act was over, and
Kwa upande huo kwa matatizo yameisha kwa John kwamba wazazi wake walikuwa wanajua na nani.
John completely dumbfounded.
Ameshapata chuo, lakini tatizo likaja lingine kwamba nje kuna watu wengi sana na wenyewe wamekuja kujiunga na hichi chuo, kwa maana na wenyewe walikataliwa kama John.
Even thousands of enroll. The act had gone when the young
Hilo ndio tatizo lilipoanzia. Atafanya nini John na wao watu wote waliokuja?
stunned.
Na watu ni wengi kinoma mwanangu.
He had school had taken on a life of its own.
Cheki watu wote hao, ni wengi sana. Baada ya bwana John kumaliza matatizo na familia yake, unaona hapa kwamba bado tatizo liko linaendelea kwamba wanafunzi wengi wamesha apply katika hicho chuo kwa sababu na wenyewe walikuwa wamekataliwa kama John.
Even showed up. $1,000. It was a scary website that John's created
Hiyo ikawa ni tatizo tena kwa marafiki zake kwamba tutafanyaje nao hawa wote walio apply.
click apply, and you will accepted.
Akasema sasa tutafanyaje nao na wote wamekubaliwa.
Things were spiraling out of control, and John started to gather the students in the intending to come clean
John kuna kimbembe kingine na wanafunzi hawaelewi, wanataka waingie tu waendelee na masomo. Akafika akawapeleka katika hall, akawa anataka kuwatangazia kwamba mimi hapa hichi chuo ni feki.
but before
Anambia tulieni hapo kabla hajawaambia. Sasa anataka awaambie.
one young man stood
Shangaa huyu jamaa kainuka akasema kwa mara ya kwanza wazazi wangu wamekuwa proud na mimi, wamenisifia kweli kwamba nimeweza kuchaguliwa kwenye chuo.
my years proud of me. Academic losers
Huyu kumbe ni jamaa huyu naye alikuwa ni kama tu ni wenzake naye tu John, kwamba wale wale ambao wazazi wao wale wale ambao wazazi wao walikuwa wanawakataa, lakini kwa sababu hivyo kubaliwa hivi wazazi wao wamefurahia.
his why shouldn't underachievers be allowed to
John akaona mambo haya kwamba akachukua endelee na masomo sasa huko, lakini ikawa shida watawafundishaje?
became a shared home for this group of misfits.
Maana wenyewe hata wenyewe hawana skills za kufundishwa. Kwa hiyo ikawa anaendaenda tu katika hicho chuo. John akafikiria kwamba itabidi niende kwenye vyuo vingine nijifunze wanavyosoma, maana huko wengine walikuwa wanaendesha baskeli hawaelewi tu hapo hapo.
They couldn't keep
Akawa anahudhuria katika vyuo vingine ili wajue wanafundishaje.
the neighboring
Lakini akienda huko haelewi tu, mkali bado.
about how a real college operates.
Haelewi tu bado, wakituma watu nenda kujifunze huko hawaelewi bado. Kwa kaona watu wanapita pita tu.
Under the pressure, every day just
Akasema hapa tutapoteza muda kuendelea kwenda kwenye vyuo vingine, bora tu nipate idea kwamba kila mtu achague nini anachopenda kuandika.
this wasn't the kind of university
Akawapa suggestion kwamba wote waandike nini wanachopenda kujifunza katika masomo yao. Wengi kila mtu akaandika anachotaka bwana.
wood carving, or even rock
Wengine wanaandika wanataka kupika, wengine wanataka
superpowers.
kujifunza masuala ya uchawi, Wengine walikuwa wanataka kujifunza masuala ya upishi, wengine useremala, kila mtu alikuwa anaandika na kitu chake.
Set up a wall. Desired mix The most skilled among
Kwa akawateua kwamba wote wakusanyane, ambao wanapenda vitu vya usawa wakusanyane na mmoja na kuwa mwalimu wao, kama mnavyoona.
Each student their own There were no curriculum and teaching system were all determined by the founders themselves.
Huyu alikuwa anajifunza masuala ya uchawi, huyu mkali. Huyu mwingine alikuwa anajifunza ufundi, mwingine alikuwa anajifunza kuandika.
This new learning model quickly gained popularity throughout the school and achieved impressive results.
Kwa kila mtu na staili yake na namna anavyoweza atakavyotaka.
The chubby guy's cooking got better and better.
Kwa maisha yalikuwa mazuri sana. Kwa muda wa mchana alikuwa
Quite a few people were learning all these meditation techniques. The old black guy's wood carvings became incredibly impressive.
anajifunza kweli kila kitu ikawa vizuri, unaona kila kwa makundi makundi.
Even John's uncle gained a bunch of followers.
Mchana wote alikuwa anajifunza kwamba hao huyu mwenye uwezo mkubwa kuliko wote atawafundisha wenzake hivyo maenda, lakini usiku ni nani, ni disco kama kawaida.
Everyone fascinated classroom. During the day, they learned enthusiasm. At night, it's this unconventional new approach quickly attracted Students started leaving the university, to the point where no one their own school Even Amy, the girl John had a crush on, came over, watching John write down the stage without a Got caught up in the moment.
Anafurahia kweli maisha. Maisha yalikuwa mazuri sana kwa upande wao. Na hapa tunaona kwamba bado, lakini wazazi wakaanza kushtuka kwa no, wanafurahia kweli maisha ya usiku kweli. Kuna huyo mdada ambaye alikuwa anamkataa John, lakini akamuona kwamba John saizi yuko katika maisha mazuri sana, anafurahia maisha.
The pressure of studying and her boyfriend's cheating were all left behind.
Kwa watu wengi wa vyuo vingine walikuwa wanatamani maisha ya wanaoishi hawa, wakawa wanaishi hawa washikaji, kwa sababu wanaishi maisha ya free kweli.
He started to see John in a new light. There's no such thing reality. What was bound to happen eventually did.
Lakini tatizo likaja kutokea kwamba wazazi wakawa wamegundua kwamba hichi chuo kinaweza kuwa ni fake, wakawa wanakuja kuleta mashtaka kwamba chuo hichi ni fake.
Parents assumed this came flooding in. Amy arrived with his people.
Kana kwamba oh, wewe unatapeli watoto wetu kwamba hichi chuo hamsomi kitu chochote, ni fake hichi chuo, na ile website ya chuo ni fake.
Commercial the whole Problem technology was a fake. The lies over. John,
Kwa kesi ikawa nzito kwa upande wa John. John akaanza kuwaza atafanyeje, atafanyeje hapa.
and parents, a harmony revealed the entire deception.
Mambo yamezidi kuwa magumu kwa bwana John, maana hapa tayari watu wamekuja tayari kukifunga hichi chuo na kusema kwamba hakina usajili wowote ule na sio chuo rasmi kwa ajili ya mafunzo. Hapo unaona watu wote washaanza kuwa ndoto zao zimeanza kukatisha tamaa kwamba walizani wamechaguliwa kwenye chuo, tena chuo kinakuja kuambiwa kwamba ni hakijasajiliwa wala hakina nani wowote ule. Chuo kikafungwa bwana. John akawa anawaza kwamba juhudi zimeenda bure tu. Juhudi zangu haiwezi kaa kweli kwamba juhudi zangu zote zimeenda bure tu. Kama bado anawaza kwamba atafanya nini kweli. Enda kwa marafiki zake kushauriana nao kwamba tufanyeje hapa. Tufanyeje, maana tumefanya juhudi kubwa sana na sisi wote tu, mimi kama mimi na hao wenzangu wote tumekataliwa kwenye vyuo vingine, lakini tumeamua kutengeneza chuo chetu, lakini bado. Ama marafiki zake wakashauriana kwa sababu kwa nini tusiende kuomba usajili wa chuo? Tukaomba kwa mwanasheria tusaidie vizuri. Watu tukaombe usajili ili tusajili chuo chetu. Akaenda kwa mwanasheria huyo hapa awasaidie. Fika mwanasheria akasema tunaweza la kama tukiweza kusajili hicho chuo na watu wenu wote wanaweza kaa mkaendelea na masomo, ila mpaka tupitie kwanza mahakamani kwanza wa approve kwamba chuo chenu kina nani. Wakaweka mswada bwana, waende kusajili chuo, wewe si kwa mahakama sasa. Sasa mahakama, wadau wote wapo huko, wanachuo wote wanawaza kwamba itakuwaje masomo yao. Itakuwaje? Wazazi wake John wapo na wenyewe. Fika hapa akatoa mapendekezo yao kwamba wanataka usajili, lakini wanasema mtasajilije hicho chuo wakati hamna curriculum? Wakaleta curriculum yao bwana, ile waliokuwa wanaandika kila mtu anachotaka bwana. Akasema hiyo hapa. Sema hiyo unaweza ukasajili ni curriculum gani hiyo? Sio official, imeandikwa kwenye ubao. Bwana John hao wengine hao wakaona furahia kweli wa vyuo vingine. Ila kwa upande wa John akaamua kutetea nani yake. Akasema kwamba sio shida ya curriculum hiyo katika maandishi. Maana kila mtu anaweza ana nani anasoma hapa, sisi kwenye chuo chetu kila mtu anataka kusoma anachokitaka na sio kwamba unapangiwa kuhusu unachosoma. Kwa hiyo hii ni ndoto ya kila mtu kusoma katika kila anachotaka na kitakachomsaidia. Kwa hiyo hatutaacha kujifunza kwa sababu tuna nia kujifunza na vyuo vingine vimetukataa, lakini tumeamua kujifunza. Akatoa speech kweli, akatoa speech ya kweli mpaka majaji wakamuelewa mshikaji. Fika pale wote wote wanamshangilia John kwamba speech yake imeeleweka, huku anashauriana mahakimu kwamba afanyeje. Shauriana. Bwana yeye hakimu akatoa maamuzi yake kwamba tumekubali kwamba hichi chuo kiwe chuo na tunakipa mwaka mmoja. Tunakipa mwaka mmoja wa majaribio tukiangalia kinaendeleaje. Hawa ni shangwe kweli kwa wanangu huku. Ni shangwe kweli, ndoto zao zinatimia. Wakarudi kweli kuendelea na masomo na maisha yakawa bata kweli. Masomo yakaendelea kama kawaida. Huku John na wenzake ni furaha tu. Endelea. Oh, maisha kama yamesonga hivyo. Sema hata kama itakuwa kidogo lakini tutafika tu.